Baba Abduli amekushika wewe makalio? Huyu Baba Abduli babako? Hapana mwanangu. Hebu niambie vizuri. Kakutoa nani?
Mimi nilikuwa napita. Nikasikia mtu ananipigia miluzi. Sikugeuka. Nashangaa mtu kaja kanishika makalio. Nageuka na muangalia. Ni babangu.
Eh? Yaani Yaani Baba Abduli amefikia mahali anakushika makalio mwanawe.
Nyumba amejenga mwenyewe. Haya, asa hivi okote ya kuku hii mali yangu.
Eh.
Esenge vila vika vika. Chaguzi bado. Mnajadili nini sasa? Wah. Ah, ni usu mambo yenu eh. Hayo ndo tunajadili.
Baba Abduli.
Maswali. Sasa, oh,
Hizi pombe mume wangu kwanza umeanza lini? Kwanza tuanze na hizo pombe. Umeanza lini wewe pombe?
Na. Siku moja mtu apoteze mawazo kama.
Unapoteza mawazo mume wangu, ndio unakunywa pombe mpaka kufikia mahali unamshika makalio mwanao.
Ne?
Kumbe nani?
Ah, mama shika makalio. Ah, anifananisha.
Eh? Yaani akufananisha huyu, wewe babake mzazi akufananisha. Naye kawa mlevi kama ulivyolewa wewe.
Ah. Wewe sikiliza. Ah, mimi nimsikia huyu makalio.
Ndio.
Wewe kweli wewe ndio wewe sikiliza, wewe umenifananisha na nini wewe mpumbavu gani?
Baba Abduli. Baba Abduli, naomba tuheshimiane. Huko ulikofikia mume wangu sio. Huko ulikofikia mume wangu unasema umeharibika kabisa. Pamoja na yote mabaya uliona, lakini sasa huko unakokwenda umefika mbali mume wangu. Mpaka kufikia mahali kumshika makalio mwanao.
Ale tuheshimiane ujue. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani huyu anakalio mimi, hata mimi nishike kalio langu. Huyu anakalio kukushinda wewe. Ha? Huyu anakalio kukushinda wewe. Ana nini mpaka nimshike makalio?
Baba Abduli unanikwaza kila panapoitwa, lakini hili la leo umevuka mpaka mume wangu. Sasa huyu mwanao kabisa wa kumzaa mwenyewe unakwenda kumshika makalio kisa kisingizio pombe. Haya, na huyu kahaba wako ulioniletea nani anayevalia vinguo vifupi? Inakuwaje? Kuna usalama gani hapo?
Tuheshimiane.
Baba Abduli wewe mshenzi. Baba Abduli wewe mshenzi wa washenzi wewe.
Oh, sikiliza. Acha nikapo.
Wewe huwezi kufanya ushenzi kama mpaka kwa mwanangu bwana.
Hebu tuheshimiane bwana.
Wewe
Wewe tuheshimiane. Wewe mambo gani unaniletea? Wewe teka shika kalio shika wewe mimi shika makalio wewe unakalio kushika mimi. Wewe tunalishana alama. Hapo kwa taifa lako wewe mpwa wangu. Sio kahaba kama unavyochukulia wewe. Baba.
Kuna upo wowote mimi siuelewi huo.
Jinga.
Kama mwanao mwenyewe unamzaa unamshika makalio. Huyo mpo si mtoto wa dada yako, si dada yako mwenyewe. Sio alikufa mwaka gani si we naomba humu ndani na huyo atoke, mshenzi mkubwa wewe.
Jamba jinga jinga. Alishana alama.
Mtoe humu ndani simtaki. Wewe usilete mambo ya balaa namna hiyo.
Alishana
Jamani.
Kwanza nashukuru sana mwanangu. Tena nashukuru. Haya, umemtolea wapi huyu?
Yaani nilimkuta yupo katika hali mbaya, nguo yake imechanika chanika, lakini nikaja nikamchukua nikampeleka nyumbani kwetu, nikamsaidia siku hizi chache, nilimuuliza maswali lakini hakujibu. Baadaye kidogo akajisikia nafuu, tumemuuliza tena akapata uwezo tena wa kuongea. Basi nikaja nikamchukua nikamleta hapa nyumbani.
Kwanza nashukuru. Tena nashukuru sana mwanangu. Umeniokoa maana hapa unavyoniona. Yaani nimekaa tu lakini roho yangu yote haipo. Tumemtafuta kweli kweli, yani kweli kweli. Yaani mpaka kwenye vyombo vya habari huko. Yaani mpaka anarudi hapa nyumbani namleta wewe. Haki ya Mungu, alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Mwanangu, Mungu atakubariki.
Asante.
Wewe unakaa na mama yako nyumbani?
Eh.
Mwambie mama asante sana. Tena nitamwomba mama yako nije naye nimuone, nimpe shukrani yangu sana. Haya, karibu tena.
Asante.
Haya mwanangu. Jamani.
Fumbua macho tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana.
Afadhali nimekutana na wewe mdeni wangu. Haya bibi wewe, mbona kimya?
Yaani mamangu huwezi amini. Ile pesa nimeibiwa. Hata huko hospitali sikuifikisha. Nikiwa njiani naelekea hospitali na rafiki zangu, mwizi akapita akakwapua ile pesa shwa! Nilichanganyikiwa. Yaani ninavyokuambia nilichanganyikiwa, mwili wote ulipigwa stroke. Hapo unavyoona nimeinuka leo, nilikuwa sijiwezi abadani asilani. Wewe nivumilie tu, mimi pesa yako nitakupa.
Kwa hiyo ulikuwa unasubiri nikufuate ndio unipe hayo maelezo yako? Mimi Mfalme Njozi kujua kama umeibiwa. Eh? Sasa nasema hivi, umeibiwa, si umekopesha, umemtibia mmeo hujamtibia, mimi hiyo hainihusu. Vile ulivyokuja mikono nyuma kuniomba ndivyo ninavyotaka unirudishie hela yangu. Sitaki maelezo mengine yoyote, mimi hayanihusu.
Sawa mamangu, mimi nitakulipa. Si nilikwambia nilipigwa stroke? Yaani hapo unavyoona ndo nimeinuka leo. Ndio maana nikakwambia nige siku mbili, siku mbili tu hivi nilivyokuwa mzima nitakutafutia pesa yako nikupe.
Wema wangu isiwe ndio fimbo ya kunichapia sasa. Siku mbili. Leo umetulia nyumbani kama sio wewe.
Si mke wangu, tatizo nini tena?
Mbona ningenenepa? Ungekuwa na mahaba haya mume wangu. Nakaa kabisa tena mume wangu kama hivi. Jamani. Babduli, tuachane na hayo. Mwenzako mimi na kesi na mwana wa Abduli.
Kesi gani?
Hii. Mwana wa Abduli juzi sikaniniga mwezi.
Yaani baba vitu vingine mimi msiwe unaniletea. Kwa sababu hayo ndio uliyotaka wewe.
Nataka tena.
Mimi nilikwishamuamulia yule kwamba yule mimi niliamua nimfukuze aondoke kabisa hapa. Oh, kaleta oh, si mtoto kaunyia, siji mkono umefanyaje? Sasa leo unashangaa nini? Na bado.
Kwa hivyo kuhusu mwanao nisikuletee. Ila vingine tukuletee kusuluhisha.
Unajua mtu akishaamua jambo, mimi nilikuwa nimeshamaanisha, nilikushaona mbali na ndio maana nikaamua kumfukuza. Ila wewe ukaja na hizo mambo zako za mtoto mkono kaunyea na nini. Ila sasa asiyefunzwa na baba yake atafunzwa na mama yake. Sawa? Naona nimeshachoka kuongea.
Siondoki. Nasema hivi, alokuleta na wewe utakwenda huko. Na nyumbani kwangu sikutaki.
Afu wewe mama wewe, ujue na kuheshimu ujue. Sio kipolepole kihivyo.
Nini tatizo mke wangu eh? Nini?
Anko, hivi unajua huyu mama ananionea sana, ananionea anti. Yaani kila siku wao wananinyanyasaga tu mimi humu ndani. Ah.
Mke wangu, lakini si vitu vidogo tu ambavyo mnaweza mkakaa mkaongea, na kila siku huwa nakwambia inawezekana huyu akitokea kazini huko atakuwa amechoka.
Kila siku tunaimba kama wimbo wa taifa. Nimeshakwambia huyu binti hapa nyumbani kwangu simtaki. Mbona unang'ang'ania ndio kubaki hapa nyumbani kwangu? Nani yeye?
Mbona mimi nafanyaga kazi sana humu ndani? Mara ngapi mnanitumikisha mikazi yenu na ninafanya? Mara ngapi anti?
We, binti hayupo hapa. Atakuwa shahidi. Lini ushawahi kufanya kazi ndani hapa wewe?
Mke wangu, hebu nisikilize. Unajua unaposema mimi huyu nimfukuze, hebu fikiria. Mfano mimi ninapomfukuza huku, huko aliko marehemu dada, hata kama amekufa. Hivi hata hiyo mizimu mimi inanielewaje? Eh? Kwamba namfukuza huyu. Alafu sitoshe, muwe mnakaa mnaongea, sio mnakuwa mnapayuka tu jamani. Mara ngapi mke wangu unasema, hebu oneni mko nje hapa mnawapa watu faida. Eh? Hebu niambieni nani mnampa faida ya mizozo yenu? Ah, twendeni ndani huko. Twendeni ndani.
Twende bwana. Hivi vitu vingine alikuwa kwetu tunaongea ndani. Vipi? Leo hujaenda kazini?
Haya, nitaendaje kazini kati wewe uko hapa nyumbani?
Unaangalia nini? Ex.
Sure basi na uangalia.
Si ndio unanitoa pale kwa ajili ya kuangalia katuni?
Sio ex. Kwani wafurahi kuangalia na mume?
Ambie mtoto. Sikia raha sana.
Mwanamke wako asijaka.
Hamna anaitwa bwana.
Kweli.
Hebu nipe raha kwanza.
Unajua bibi, nilikuwa natafuta nafasi kama hii ya kuwa na wewe.
Unasema kweli?
Kweli baby.
Okay, kwa hiyo hebu nipe raha kidogo.
Lakini haya yote umeyataka wewe. Tumekaa vizuri tu pale ukaanza uchokozi wako, mara umenishika, mara umenifanya hivi, si umeona sasa. Wewe ungetulia tungekula kinyamsisi, yani kimya kimya, wala hata asingejua bi mkubwa.
Sio hivyo mwanangu. Unajua yule mwanangu ile pale unajua kishasanuka. Alafu unajua mimi yule mke wangu na wenyewe bado tunapendana. Da?
Kwa hiyo mimi haunipendi. Mimi sio mwanamke wako.
Sio hivyo, lakini kumbuka mimi mke wangu. Sasa hivi fikiri pale nini kinaendelea? Ni bonge la msala mwanangu.
Afu baby.
Ah?
Hivi hapa tuko wawili tu bado unaniita mwanangu kweli? Hapo unashindwa kuniita hata sweetheart. Hivi.
Ila ngoja nikwambie kitu. Kile kilichotokea pale tunaomba iwe bonge la siri. Yaani ni wewe na mimi, kwa sababu pale hakuna aliyoona. Kwa hiyo naomba uitunze hii siri. Masuala mengine yatafuata. Sawa.
Usiwaze baby, unajua nakupenda. Sawa. Kwa hiyo natamani kuna muda na mimi nipate muda mzuri wa kuenjoy na wewe, wa kurelax na wewe, sio?
Sawa, lakini unajua mfano pale sasa yule anataka apelekwe hospitali. Sijajua mchakato mzima utakuwaje hiyo kwenda hospitali. Haya mengine tutayajengeneza. Ngoja kwanza nihangaike na yule bibi yetu kumpeleka hospitali. Sawa. Simuona hali aliyokuwa nayo.
Baby, kwani hospitali si watampeleka watoto tu? Huu ndo muda wetu wa kurelax ujue. Huu ndo muda wa kuenjoy na mimi, au unipendi?
Hapana. Usijali, tutaongea.
Au jamii vitu vyangu.
Nakumisi sana. Ila wacha nimpeleke hospitali ili tujue tunafanyaje, afu mambo mengine yataendelea.
Kweli.
I love you.
I love you too. Sasa kwani ndo unifukuze hivyo eh?
Hivi una akili kwanza wewe? Yaani ni kumfanya bi mkubwa kuuma humo ndani kwa sababu yako wewe? Hivi unajikuta nani kwanza? Sikiza nikwambie kitu, mwenyewe sifagilii. Oya, oya, mwenyewe namba. Sikiza nikwambie kitu. Usijikute kama unaumia wakati sijakupiga. Sawa? Wewe kumfanya bi mkubwa kuuma humo ndani, sawa? Yaani bi mkubwa anauma kwa sababu yako wewe, si ndio? Oya wewe. Ah, sikiza nikwambie kitu. Chukua vibegi vyako, tembea.
Wewe vipi wewe? Sasa ndo unishike na mpango wako unipige na mpango.
Nakwambia tembea au usikii? Nikukatekate.
Angalie kwanza. Kwani mimi ndo nimemfanya mamako au mamako si alidondoka mwenyewe? Kwani ni mimi? Niangalie.
Tembea.
Na sijui kwa nini unanifukuza ukiwa baba.
Sikiliza, sikiliza. Wewe sogea hapa nikwambie kitu. Sikia nikwambie kitu. Sikia. Tulia, tulia.
Basi basi basi.
Sikia nikwambie kitu.
Basi.
Wewe mwenyewe sifagilii chula. Sawa.
Ndio.
Nitakupiga mabusu afu nikwatine huko.
Toa basi.
Mimi zaidi ya baba sasa kama hujui. Oya mimi mwenyewe yai namba.
Ndio, naondoka.
Usiniletee uzuri hapo, haya tembea. Wala nini.
Niangalie.
Oya wewe sasa.
Naomba maji. Naomba maji. Naomba maji.
Mama jamani, yaani huoni kama wenzako tumechoka? Ah, ndio tunapenda tu kututuma tuma. Yes baby. Ah, kuna kizee hapa kinaumuuma basi kinanisumbua kishenzi yani. Mimi nishakichoka. Sema sasa ukitaka kuondoka mambo yatakuwa mengi, lawama kibao, pateni nyingi ndombolo tu. Ah. Ndio hivyo, cha msingi tu tusome some dua atangulia haraka ili asitusumbue. Okay, sawa basi baby. Ah, okay, poa baadaye.
Una akili wewe?